Mwanadada Huddah the Boss Chick kutokea nchini Kenya amekuwa na life yake huku social media, life ambayo anaweza kusema imekuwa ni kama ya ukweli na uwazi, kwa maana ya kwamba akiona kitu kinamuudhi basi moja kwa moja ataenda kwenye akaunti yake ya Instagram ataweza kusema. Na unakumbuka kuna kipindi aliweza kuiponda serikali nchini kwake Kenya kuhusiana na masuala haya ya huduma namba, akaongea vitu vingi sana. Na hivi karibuni tena tuliweka story hapa kuhusiana na yeye kuwadisi baadhi ya watu ambao wanaongeza makalio, wanaweka misambo under fake, au sio? Akazungumza na tulizungumza vizuri sana hapa SNS. Sasa leo ameweza kuweka kitu kingine, na hii hapa anawadisi wanawake wa nchini Kenya ambao wanasema kwamba wamekuwa wakijaribu kuigana biashara za kufanya, yani wote wanafanya biashara za aina moja, au sio? Sasa ameweka posti kadhaa. Posti ya kwanza amesema kwamba Kenyan women do the same business, saloon, cosmetics or clothes. Lo, I'm one of them. Hakuna mtu angefikiria auze maziwa. Akaweka emoji ya kucheka. That's why I hide everything else I do from the public. I work for Huddah Cosmetics, period. Umeona? Sasa hapa anasema kwamba wanawake wa Kenya wamekuwa wanafanya biashara ambazo zinafanana, saluni, cosmetic ya masuala ya vipodozi na vitu vingine kama hivyo, au kuuza mavazi. Akasema low, kwa maana ya laughing out loud. Unaelewa zile. Mimi ni miongoni mwao. Hakuna mtu angefikiria auze maziwa, eh? Na ndio maana hii inafanya nifiche vitu vingine ambavyo huwa anafanya mbele ya jamii. Kwa sasa anafanya kazi kwenye hiyo Huddah Cosmetics. Unafahamu amekuwa ni mtu ambaye anazisupply na kuziuza hivi vitu vyake, kuna hizo lipstick na vitu vingine kama hivyo, au sio? Ameweka post nyingine akasema, I forgot the other business is hair business. Everyone is selling hair. Hihihi. Yani hakuna mtu angeuza nyanya. Umeona? Akasema kwamba nilisahau biashara nyingine ambayo ni ya nywele. Kila mtu anauza nywele. Kwani hakuna mtu ambaye angeweza kuuza nyanya? Umeona? Akaweka post ya tatu akasema, alafu ni kama vita, everyone is trying to outshine the other using the same strategy, LMFAO. It's a funny thing to watch. Sasa hapa anasema kwamba alafu ni kama vita, unajua kila mtu anajaribu kama kupita kwenye level kumule mule ambapo mwingine amepita, unajua zile kutumia mipango ile ile ya kibiashara na vitu vingine kama hivyo. So kwa kile ambacho anakilenga hapa ni kwamba mtu anakopi biashara mpaka mipango ya ufanyaji biashara anaikopi ama kuiiga vile vile, au sio? Akasema hii LMFAO kwa maana ya kwamba laughing my freaking ass off, unajua zile. Sawa. Akaweka post nyingine akasema hakuna mtu angeuza samaki. Akaongezea kwa kuweka emoji ya kucheka. Umeona zile. So hizi ni posti kadhaa ambazo ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Huddah ni kama tu kuwaponda na kuwauliza wanawake wa Kenya, lakini amejijumuisha na yeye mwenyewe vile vile, kwa sababu anasema hata mimi vile vile ni miongoni mwa hao ambao wanaigana kibiashara, unajua.
Du, wanawake wa Kenya, maneno ya Huddah yana ukweli kiasi gani jamani? Hebu tuambizane, mtuambie mnakwama wapi? Mnafeli wapi? Kama ni kweli ambalo analizungumza Huddah, watu wote wanaigizana biashara zinakuwa zinafanana kiukweli. Ukija kwenye issue ya biashara, kwa watu ambao wamesoma biashara au pia ambao wanafanya biashara, mara nyingi kama kuna biashara moja sehemu moja, mara nyingi hata soko linapungua, yale mahitaji ya vitu yanakuwa yanafanyaje, yanapungua, kwa sababu ili biashara iende lazima kuwe na uhitaji, wale wateja wahitaji vitu. So kama wote wanaigizana kufanya biashara moja, kiukweli katika issue ya kibiashara zile market zinapungua. So wanawake wa Kenya, kulikoni huko, mabibi wa Kenya, bibi ya mkubwa huko vipi jamani? Simu hata wavuvi alivyosema hapo muuze samaki.
Sasa mbona yeye ameshindwa kuuza samaki Huddah, alafu anawaambia wenzake wauze samaki? Alafu kuna sehemu nyingine anasema watu wauze nyanya. Kwa nini hajauza nyanya wala hizo samaki?
Kwa sababu nadhani pia kuna wengine wanafikiria kufungua biashara kesho, wana malengo ya kufungua saluni, vipodozi na vitu kama hivyo, nguo nini, nyanya wauzi, watu wapige hata zegi huku mwanangu, hata huku unakuta, hata huku Bongo huku unakuta mama ni conductor kwenye gari, yani anapiga debe bika wapi Magomeni hivyo yani. So ni bora sometimes mjichanganye, unapiga zege, mwanamke anakuwa mvuvi unavua, mwanamke hata bondia ingia piga na ndonde nini zile, si kazi pia au tuseme wao wanakwama wapi kina bibi ya mkubwa?
Sawa, by the way mimi nafikiri mpaka wote wameweza kufanya biashara hiyo, yawezekana pengine mzunguko wa biashara umekuwa ni mkubwa na biashara hiyo inalipa. That's why wameamua kufanya wote masuala hayo, kama wanavyosema sio saluni, kuuza mavazi.
Kuuza hiyo.
Sasa zinalipa, unajua uweze kufanya biashara ambayo inakupa hasara. Wameona biashara hizo ndio pengine zina nafasi kubwa Kenya, that's why wameamua kufanya.
Kuna kuuza maziwa, mafenesi. Fenesi vipi? Mafenesi unaonaje?
Atanunua nani sasa kama mna wateja?
Eh?
Nani ananunua mafenesi kama mna wateja?
Mafenesi matamu. Iko hivi? Unajua, biashara jaribu. Umeona biashara ijaribu sehemu husika pale Naivasha pale. Umeona? Naivasha, Nakuru, Nairobi pale, ingiza nilio, ingiza na mafenesi pale kutoka mipakani huku, jaza watu wale. Mafenesi yana utomvu kweli kweli mpaka na mafuta.
Anyways, najiuliza umejuaje hiyo mitaa, lakini acha tuache tuendelee kuwa off mic kwa sababu naelewa hiyo mitaa umeijulia wapi.
Mbona
Tulia, naelewa hiyo mitaa umeijulia wapi.
mimi nimesema Naivasha, mbona umeruka sana bila kusikia Naivasha? Kuna nini kwani?
Asi una historia Naivasha.
Naivasha kuna kitu gani?
Asi nasikia una mashamba ya kulima kule.
Mimi Naivasha. Kuna mashamba kweli?
Sasa wewe si unakujua Naivasha chifu.
Yaani nilivyosema Naivasha kama vile umeshake, yani umeshtuka, umepata mshtuko mkubwa. Naivasha kulikoni?
Nimefurahi tu kusikia Naivasha.
Wanawake wa Naivasha, mimi ningependa kwanza kusikia mwezi ujao mnauza mafenesi. Kama mupo humu kutoka Naivasha, biashara mafenesi inalipa. Na ndugu yangu Chris hapo huko Naivasha nakupenda jamani.
Anyways, share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments kuhusiana na hili ambalo amelizungumza Huddah, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.